Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Shukran sana kwamba umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zinabofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na kiungo wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Haruna Niyonzima, sasa rasmi kuikosa mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar na ule wa Simba ambao utakuwa ni mchezo wa nusu fainali hatua ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Lakini mchezo wa Kagera Sugar utakuwa ni wa ligi kuu ya Tanzania Bara, mchezo huo unatarajiwa kupigwa tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2020. Taarifa rasmi zinaza kwamba kocha mkuu wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael amesema kuwa kiungo wake Haruna Niyonzima raia wa Rwanda atakosa mechi mbili muhimu kutokana na kuwa na majeraha ya goti. Niyonzima ambaye amekuwa kwenye ubora wake tangu ajiunge na Yanga kwenye usajili wa dirisha dogo akitokea Rwanda alipata jeraha hilo jana kwenye mchezo wao dhidi ya Biashara United, mchezo ambao uliweza kumalizika kwa sare ya kutokufungana. Mchezo huo uliochezwa uwanja wa Karume ulikamilika kwa sare ya bila kufungana, huku Niyonzima akitoka na kumpisha Abdulaziz Makame. Akizungumza na moja ya chombo cha habari nchini, Luc Eymael amesema kuwa Niyonzima atakosa mchezo dhidi ya Kagera Sugar unaotarajiwa kuchezwa Julai 8 katika uwanja wa Kaitaba. Niyonzima hatakuwa kwenye kikosi kitakachocheza na Kagera Sugar kwa kuwa anasumbuliwa na majeraha. Kwenye mchezo wetu muhimu dhidi ya Simba Julai 12, inategemea itakuwaje hali ya mchezaji huyo. Kumbuka mchezo wa Yanga dhidi ya Kagera Sugar tu ya robo finali, klabu ya Yanga iliweza kufuzu hatua hiyo kwa kuweza kuwafunga klabu hiyo mabao 2-1. Yanga ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 61 baada ya kucheza mechi 33, inakutana na Kagera Sugar iliyo nafasi ya 8 ikiwa na pointi 46 baada ya kucheza mechi 33. Kumbuka kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Ulikuwa nami na uza wako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.